Tunavuka mipaka sasa, tuangazie taarifa kutoka DRC. Watu 100 wamefariki huku wengine 2000 wakijeruhiwa kutokana na shambulio la kundi la waasi wa M23 katika mji mkuu wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wakati huo huo, mamia ya wapiganaji raia wa kigeni walijisalimisha kwa waasi hao na kuelekezwa nchini Rwanda. Na kama anavyotuarifu sasa Seth Olale, matukio hayo yanajiri huku Rais wa DRC Felix Tshisekedi akisema kwamba wanajeshi wa taifa hilo wanapambana vikali na waasi wa M23.
Huku vita kati ya jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na wapiganaji wa kundi la M23 ikiingia siku ya tano mashariki mwa DRC, zaidi ya wapiganaji 200 raia wa kigeni walijisalimisha.
Population. On mange même leur chair humaine.
Wapiganaji hao wengi wakiwa raia wa Romania walijisalimisha kwa kundi la M23 na walinda usalama wa Umoja wa Kitaifa mjini Goma kabla ya kuvushwa mpaka na kuelekezwa nchini jirani Rwanda. Rais wa DRC Felix Tshisekedi kupitia ujumbe kwenye runinga ya kitaifa akitangaza mapambano makali kati ya jeshi la taifa na kundi la M23 ili kukomboa mji wa Goma.
Une riposte vigoureuse et coordonnée contre ces terroristes et leurs
A vigorous coordinated response against these terrorists and their sponsors is underway.
République démocratique du Congo, symbole
Our valiant armed forces of the Democratic Republic of Congo, symbols of courage and patriotism, are fully mobilized, ready to defend every inch of our territory.
et présidé des réunions de crise avec une équipe restreinte du gouvernement.
Mapigano hayo yamevutia mataifa mbalimbali huku Uingereza na Ujerumani zikitishia kusitisha udhamini wa kila mwaka nchini Rwanda kutokana na kujumuishwa kwa wanajeshi wa nchi hiyo kwenye kundi la waasi wa M23. Kufikia sasa watu 100 wameaga dunia huku wengine 2000 wakijeruhiwa tangu kundi la M23 kuvamia mji wa Goma usiku wa kuamkia Jumapili. Zaidi ya wakazi nusu milioni wamelazimika kuhamia kwingineko
The airport in Goma, unfortunately, remains closed, which means that the flow of humanitarian cargo and rotation of humanitarian personnel have been suspended. Most of the roads that connect Goma to the rest of the country are also closed.
huku vita vikiendelea. Miili ya watu ingali imesalia kwenye barabara kadhaa. Shughuli katika uwanja wa ndege wa Goma zimesitishwa huku maji, chakula na umeme vilevile vikikatwa mjini Goma. Seth Olale, Runinga ya Citizen.